Mogero. Mogero. Mogero.
Kwa hiyo sasa hivi mke wangu TikTok una followers wangapi?
Sasa hivi na followers kama 500.
500. Yaani mwenyewe unaongea unaona wengi kabisa.
Wengi kwa sababu nilikuwa na followers 400. Jana usiku kuna picha nimeposti ndo watu wamenifollow follow ndo wamefika 500.
Yaani at least hata wangekuwa followers 5000, 6000, 7000 na sisi tukiposti kama Mondi na Zuchu watu wanatuangalia huo upendo.
Tuti. Samahani, nakuomba nyumbani kwangu mara moja.
Nakuja sasa hivi. Kwa hiyo sasa mke wangu,
Safari yako.
naenda hapo ila sitachelewa kurudi. Ila uhakikishe unafikisha wale followers nilokuambia, sawa?
Sawa.
Tuti. Shemeji yako hapa anaumwa.
Shida hasa ni nini?
Alikuwa analalamika kichwa kinamuuma. Lakini sasa hivi amepitiwa na usingizi kidogo. Sasa niliona ni vyema muda niutumie kwenda kumtafutia dawa. Lakini kumwacha peke yake ndio mtihani. Maana nimekuita wewe ndugu yangu uje uniangalizie.
Lakini usichelewe kwa sababu hata mimi nimemwacha shemeji yako nyumbani.
Usijali, dakika 2 tunarudi sasa hivi.
Hivyo mwanaume una akili kweli? Unaniachia mimi shilingi 2000. Nile asubuhi, nile mchana, nile jioni. Isitoshe ndani hamna kitu chochote.
Hivyo ni mpuzi. Kama unaona 2000 ni ndogo, haitoshi kuanzia asubuhi na mchana. Jioni kwa chakula.
Hivi wewe kuganda kote huku unakuja kunipa hiki 10,000? Si la mwanafunzi. Kwa mimi nikanunue pipi au?
Ila samahani. Nilikuwa na 10,000 nyingine ilibaki. Acha nikupe na hii pia.
Da? I say. Pongezi kwa aliyeleta mapenzi. Hivi maji angenipiga kibao hichi mshikaji wangu, sio angenieleza nini? Kwa vile kanipiga mtoto mzuri kama yule, acha nifurahi tu.
Chumba chenyewe kile kile cha mwisho kile.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika ndio na kitu ninachokiongea.
Sasa kwa nini tusiende kuripoti polisi?
Mimi mambo ushahidi sitaki kabisa. Na ndio maana nimekuita wewe hapa.
Unakaa amelala yule.
Yule amekufa. Yaani yule amekufa, mimi mshikaji aliniambia.
Kwanza sio vizuri.
Najua hamwezi kuniamini ndugu zangu, lakini ni vile tu mistake imetokea mpaka mnanikuta humu ndani, lakini mimi sihusiki kwa chochote. Haki ya Mungu, ningeona nijua kwa dhati ndugu yangu. Mimi mauaji naweza vipi kufanya kaka?
Hujaua?
Hujaua wakati tumekukuta na mwili ndani. Alafu unasema hujaua.
Tuti, unapata wapi ujasiri wa kutoa roho ya mtu? Ninga, sikiliza. Hapa kinachotakiwa kwenda kutoa taarifa polisi. La sivyo jumba bovu litatuangukia. Amna bwana Ninga, msifanye hivyo kaka. Mdoli. Sasa nitafanya nini? Au nikatoe taarifa polisi? Ila polisi hawana dogo. Lazima nitahusishwa kwenye hii kesi. Na 100% Maisha naelewa kila kitu, ila isipokuwa ametaka niangushie jumba bovu. Sina budi kuvaa roho ya ujasiri. Inabidi tu nikaufukie ule mwili, la sivyo maisha yangu nitajikuta yanapotelea jela kwa kosa nisilolijua kabisa.
Ah, kaka. Samani. Ah, gari yangu imezima hapa ghafla. Sasa sijui unaweza ukaniangalizia?
Wewe unanijua mimi?
Hapana. Samani lakini.
Fungua bonnet.
Yaani gari haijawahi kunizimikia kabisa. Hata sijui shida nini. Yaani ndio kwa mara ya kwanza.
Usitaka gari yako ipone au?
Ndio.
Washe gari.
Kaka, asante.
Ulikuwa wapi toka asubuhi? Umeondoka hapa, umeniaga kuwa hautochelewa kurudi. Cha ajabu ndo arudi saa hizi usiku. Ulikuwa wapi? Na kupigia simu zangu haupokei.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nenda ndani kapumzike. Nitaporudi wakati mwingine tutazungumza, sawa?
Tuti. Tuti. Oa ninga hapa.
Tuti, tukiwa kama ndugu zako, tumekaa chini tumejadili hili swala tusipeleke polisi.
Tulichojadiliana mimi na ndugu yangu ni kwamba ili tuzime ngoma tupatie chochote kitu, inadi si tupate kukaa kimya. Ukiwa kama ndugu yetu, we mwenyewe unajua kesi ya mauaji haijawahi kumwacha mtu salama.
Lakini ndugu zangu, Ninga, mnanijua kabisa fika mimi siwezi kufanya hichi kitu. Mimi sijaua ndugu zangu.
Unaona sasa, unaona anarudia mambo yake ya mchana tena. Ah, sasa wewe ndugu yangu wewe tukusaidie vipi? Tuti, nisikilize nikwambie. Polisi hawajui habari za ujaua. Wanachoangalia wao ni nani aliyekutwa na mwili. Tuti, wewe ndio umekutwa na mwili ujue. Sisi tunakwambia kama ndugu yetu, unakuwa yani kama vile utuelewi. Basi tuondoke mimi na ndugu yangu. Tuondoke basi.
Basi basi. Nyie mlikuwa mnahitaji kiasi gani?
Sasa hayo ndo mambo ya kuongea. Okay, sawa. Wewe tupe 25,000. Na hiyo tumefanya kama ndugu yetu.
Hicho kiasi mimi sina ndugu zangu, lakini sijajua nina bei gani. Nina kiasi kidogo tu hiki hapa ndugu zangu, 20,000.
Ah, wewe usijali, leta tu. Kikubwa nyekundu nyekundu hizi.
Tuti, usijali. Upo salama.
Ninga, naombe ndugu zangu, basi nilikuwa naomba hata mnisaidie tuchukue mwili twende tukauhifadhi ndugu zangu, manake ninavyokaa nao ndani matatizo yatazidi kuniangukia, na nyinyi mshakubali kabisa tunasaidiana sasa hivi, si ndio?
Tuti, nisikilize. Uhifadhi huo mwili utunze, hakuna atakayejua.
Ninga, Madoli. Ah, mbona niacha mimi peke yangu?
Aisee, Mungu ni mkubwa sana. Sijawahi kuwaza kupata kazi yenye kipato kikubwa kama hii. Hatuna bahati zetu duniani.
Kazi gani unayozungumzia? Wakati ni mshikaji tu tumemkuta pale ana kesi ya mauaji katutunuku 20,000. Kwa hiyo wewe ndio umechukulia kazi mwenyewe. Ah, ndugu yangu wewe.
Najua hujawaza kama mimi. Emfikiria. Kwa mfano, tunaenda kwa mshikaji, tunamwambia hatupe 10,000. Asipotupa, tunamtishia kwenda polisi. Atatupa au hatotupa?
Hapo sasa ndo nimekupata. Kwa hiyo sisi ni swala la kumtishia polisi, yeye anamwaga hela. Tunamtishia polisi, yeye anamwaga hela. Hakika leo ndo nimeamini yale maneno yanayosemwa, ugoko wa mende, biskuti ya chuma.